Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amevipandisha hadhi vituo viwili vya afya vya Mji Mwema na Madaba wilayani Songea mkoani Ruvuma na kuwa hospitali ya wilaya. Waziri Mwalimu ametangaza hatua hiyo katika viwanja vya halmashauri ya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wakati wa uzinduzi wa mpango wa huduma za matibabu zinazotolewa na madaktari bingwa uliofadhiliwa na mfuko wa bima wa taifa wa afya NHIF huko mkoani Ruvuma. Taarifa ya Noela Njawa kutoka Songea inafafanua zaidi.
Wapa kipaumbele mkoa wa Ruvuma katika mpango wa kusomesha madaktari bingwa.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ameeleza kuwa wizara itaziwezesha hospitali hizo kutoa huduma za afya kulingana na hadhi stahiki.
Hospitali ya Mji Mwema itakuwa hospitali ya wilaya ya manispaa na kituo cha afya cha Madaba kitakuwa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Madaba. Kwa hiyo tutatuma wataalamu ndani ya wiki 2 zijazo ili waweze kuja kuangalia, na kwa sababu kuna vigezo vyao, wawashauri ni maeneo gani ya kuboresha, ni masuala gani ambayo mnatakiwa kuyafanya.
Pia Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu akatumia fursa hiyo kutoa agizo kwa kila kituo cha afya, kila zahanati na kila hospitali ya wilaya nchini kuwa na dirisha la wazee na kuwa na mgawanyo wa kazi kwa madaktari kulingana na mahitaji husika.
Niagize kila kituo cha afya, kila zahanati, kila hospitali ya wilaya kuhakikisha wana dirisha la wazee. Kama unao wa madaktari watatu, tenga daktari mmoja atakuwa kazi yake ni kuangalia wazee tu. Wazee wakishaisha, wagonjwa wengine watakuja wapate matibabu. Lakini twende mbali pia katika mapokezi, katika dirisha la kutolea dawa tuandike, mpishe mzee kwanza apate huduma.
Naye mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma, Dr. Felix Nyimbi amesema wanakabiliwa na uhaba madaktari hospitalini hapo.
Tuko saizi madaktari bingwa 7 na daktari bingwa mmoja kutoka Cuba, lakini kwenye ikama tunatakiwa tuwe madaktari bingwa 24.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu amesema watu wengi wanaweka amana fedha benki, lakini hawaweki amana ya afya zao.
Lazima tuweke amana kwenye afya zetu kupitia mifuko wa bima ya afya, na ndio maana nasema Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza sana wewe na bima ya afya kwa uamuzi wenu wa kutukumbuka, na ninyi madaktari bingwa mliokuja, na waomba kwanza mtuvumilie, na tutawapa ushirikiano wa daraja la juu kabisa ili kazi yenu ikamilike bila tatizo lolote.
Nao wazee ambao ni moja baadhi ya wanufaika wa huduma za afya wanasemaje kuhusu kuboreshwa kwa huduma za afya kwa wazee?
Huduma za mobile huko kila mkoa au kila mahala wanapokwenda zitasaidia sana sana sana, kwa sababu wazee wengi tunashindwa kuwafuata hao madaktari kule Muhimbili, Dar es Salaam. Tunashindwa kwa sababu gani? Nauli na vile vile gharama mbalimbali za kulala kule.
Wazee tutakuwa na dirisha letu, tutakuwa na daktari wetu.
Noela Njawa, TBC, Songea.